Kifo hakiangalii wewe unatumikaje katika huduma zako. Kifo hakiangalii wewe ni nani katika dunia. Kifo hakiangalii wewe umebeba nini na unategemewa na nani. Kifo kikikukuta kinakukuta popote pale ulipo. So bana, Zabron Singers, moja kati ya makundi ambayo amekuwa akifanya vizuri sana katika huduma yao ya uimbaji. Hili ni kundi la kifamilia, yaani hawa si watu kutoka sehemu mbalimbali, no. Hiki ni kikundi cha kifamilia ambacho kimeamua kujumuika kwa pamoja kama ukoo na kutengeneza kundi likafahamika kama Zabron Singers. Leo hii bwana, wanatangaza kifo cha Marco Joseph, moja ya mwimbaji wao pendwa katika kundi la Zabron Singers. Yaani ukimtoa Jafet anayefuatia ni Marco Joseph. Huyu wengi tumemuona sana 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 akiwa anaimba kwenye kila nyimbo, kwani ni kichwa ambacho kinategemewa katika kutunga nyimbo lakini pia katika uimbaji. So bana, Zabron Singers wametokwa na ndugu yao huyu Marco Joseph. So bana, Zabron Singers so kundi tu, bali ni familia ambayo imesimama vizuri katika huduma yao. Wengi tunaijua kutokana na nyimbo zao ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kama Mkono wa Bwana. Huu ni wimbo ambao umeenda international na kuvuka bara la Afrika na kwenda mpaka kwenye mabara mengine na kufanya vizuri. Ikumbukwe rais wa Kenya alivyoenda kutembelea huko Asia, basi walimuimbia nyimbo ya Zabron Singers, umeuona mkono wake Bwana. Hakika wale wa Asia waliimba vizuri kabisa. Hutozani kama hawa watu hawajui Kiswahili, lakini waliimba wimbo vizuri kabisa. So bana, Zabron Singers leo wapo kwenye majonzi mazito ya kutokewa na ndugu yao huyu. So bana, drop comment hapo chini, wape pole Zabron Singers, kwani kuna kiungo muhimu kimewatoka. Basi wape pole ndugu zetu hapo, na utakometisha kinomanoma kama utakuwa umesubscribe, pia kulike, kushare, kuturn on notification.